Kama dawa Muzade pamoja na Malkia mmoja tu.
Yo, Queen Kadot Selly Amutabi.
Na leo tunajadili swala. Unajua kwamba kwenye mazingira ya maisha siku hizi tunajipata kwamba unapofanya kazi unajikuta kwamba labda sometime unafanya kazi katika maeneo ambayo labda unafanya na mtu ambaye pia anakuvutia.
Mm.
Naweza kuwa niko hapa kazini nafanya kazi na Kadoti, mtoto wa kike, kumwangalia mtoto kapendeza.
Hey. Hey.
Eh? Ama pale mahali ambapo unafanya kazi wewe ofisini kuna dada fulani ambaye anakuvutia kwa maumbile, kwa tabia, unaona kwamba ana vigezo na uwezo wa kuwa mpenzi wako. Sasa swali ambalo leo tunajiuliza ni je, can you date your workmate, your colleague kazini?
Mm. Wewe. Woo, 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 woo.
Kadoti, unaweza?
It's an abomination, oh, abomination, abomination.
Why is it an abomination?
Manake ile siku mtakosana, mimi nakwambia tu. Ah, zile drama ambazo yani inaitwa Cold War.
Eh.
Ah, vitu vya ujinga ujinga. Vitu vya ujinga ujinga vinaanza kufanyika.
Okay.
Probably I've just a fling, but not something serious.
Okay. Maybe a fling.
Yeah.
So a fling is allowed.
Just a fling. It's just fling. That's not love.
Kwa hivyo it's like you are allowing, ngoja, kwa hivyo unaambia kwamba unasema kwamba it is okay to have a fling hata kama kuna mpenzi mwingine, lakini kuna ka fling kazini na kampe.
It's just a fling. Wewe ndio sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Ngoja, sijakusoma, sijakusoma.
I'm not you mabadilisho unaipeleka sasa kwenye cheating now.
Ha,
It's not cheating. I might not be a fling is just, you're not really dating this person.
what's a fling?
It's just for the sake of it. Yani raha tu kama ndio kutembea ama yani mtu ambaye unazungumza naye nini.
Kwa hivyo unakuwa na fling, mtu yote ambaye anafanya fling huwa yuko na mpenzi wa ukweli.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Inakuwa hivyo. Hakuna vile ati kwamba no, for me
It depends how you see it. I don't think you need to have a fling. I mean, I don't think you need to be in a relationship. I mean, I don't think people who have flings have to be in relationships. Sometimes you don't want to be in a relationship and you don't want to have anything serious.
So you can have a fling.
So you choose to just have a fling. At work, I can have a fling.
So you can have a fling.
Oh, yes, I can. Ndio najua hapa hakuna ma feelings. Wewe ufanye kama unataka kufanya, utembee unavyotaka kutembea, tutafanya kazi pamoja, it's okay.
Fling bila feelings.
Yes.
Fling bila feelings is what she's talking about. But for me I think kwamba mapenzi wacha yawe nje. Wacha yawe nje ya mazingira ya kazini.
Sasa umeruka tena.
Yaani kiukweli, yaani acha mapenzi yawe nje ya kazi. Sawa eh? Mapenzi, kuwa na mpenzi wako ambaye hajui kanuni za kazi yako, hamshei boss.
Yeah, dating somebody in the office is hard.
Hebu imagine siku moja boss anakuja hapo anakufokea na mpenzi wako yuko hapo pembeni. Ama umefeli hujafanya kazi vizuri, ama mnakuja na stress za nyumbani, mnatoka huko nyumbani na mpenzi wako unaleta kazini. Mimi I think mpenzi wako wacha awe anafanya kazi tofauti na pale umeajiriwa.
Mimi hiyo drama.
That is my opinion. Ama kazi tofauti.
That drama is too much.
Kama ni biashara, haya fanyeni biashara, mnaweza mkaamua. Lakini masuala ya mapenzi kazini for me na ila inategemea, waweza pata mpenzi mbona anaeleweka, vigezo vimekaa, Mwenyezi Mungu amekupa, amekuletea, amekutunuku, mimi namchukua.
Never ever. Yeah, I never bring feelings.
Alafu nabadilisha kazi.
Mine is a no-no.
Habari ndio hiyo unayo, kama hujaipata ushaipata.
Regardless. Regardless.
Mzazi Kadoti.